Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Yo.
Hello everybody, back to the business. Mambo vipi? Mimi ni Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. E bwana, kupitia kipindi cha Mashamshamu ambacho kinafanyika katika radio ya Wasafi FM. Yes, katika kipindi cha Mashamshamu kama mnavyojua ni kipindi ambacho kinahusiana na mambo mbalimbali, lakini yakiwemo umbea kama mwenyewe Juma Lokole ambavyo huwa anakili. So kupitia kipindi hicho Juma Lokole katika Zandani, katika segmenti yake alisema kwamba penzi la Harmonize na Kajala limekwisha, na kile ambacho kilichosababisha ambacho mwenyewe alisema ni kwamba, kwa kunukuu, anasema kwamba
Dada yetu ameachika. Sio ameachika, amepumzishwa.
Yupi? Yupi jamani?
Na nili mama yake anko wangu.
Ah, bwana ni nani, bwana Kajala.
Sijui sasa mimi.
Ah, sasa sisi huku wa Mbeya ndo Paula.
Sasa anko wako si nani? Anko wako si Paula? Kwa hiyo mama yake ni nani? Kajala.
Anko wake Paula, mama yake ni Kajala.
Mimi naapa tu story.
We tupe mimi tutakuwa tunadadavua.
Nyie mtadavua wenyewe.
Kwani ameachika aliolewa?
Sio kuolewa.
Alivalishwa pete.
Si uchumba.
Ah.
Kuna ugomvi ambao umetokea. Amefuma message kwa mwenzake. Mwenzake anahudumia sehemu nyingine.
Usiniambie jamani.
Na yeye alijua kwamba kuvishwa pete ni kuolewa.
Wanaume mko wapi? Mbona siwaoni? Eti hapa ndani wanaume mko wapi? Mbona siwaoni? Mko wapi wanaume hapa?
Tupo wengi tu hapa.
Au miwani nimevaa vibaya? Wanaume mko wapi?
Tatizo nini Dida?
Oh la la.
Nauliza wanaume mko wapi?
Wapo, tupo.
Ampo? Aya sawa. Nimewaona.
No, nikamwambia hivi Wambea itafurahisha kidogo.
Ndio maana nimewaambia hivi jamani, humu ndani wanaume mko wapi?
Tupo, tupo.
Mpo? Mko vizuri? Nilikuwa siwaoni, nimeweka miwani vizuri.
Tupo vizuri.
Kwa hiyo alikuwa anahudumia mtu mwingine. Sasa unajua katika kuna kujua penzi, mapenzi bwana, unafika sehemu unashindwa kujizuia, unashindwa kujificha. Penzi kikohozi.
Huwezi kuwa na mwanamke mwingine nje unayempenda afu usionyeshe.
Kuna usionyeshe, lazima utaonyesha tu. Juzi usiku alfajiri, yani tuseme asubuhi, bibia amechukua vilago vyake amerudi nyumbani. Ugomvi ulitokea pale, maneno mawili matatu ametupiana, bibie karudi nyumbani kwake. Kumbukeni kwamba ana kwake ambapo hajapaachia, mwanae ndo alikuwa anaishi huko.
Alikuwa hajapaachia.
Kwa hiyo yeye ndo anaishi huko. Sasa amerudi sasa nyumbani kwake, na ukiangalia hata kwenye snap ya mwanae kama anamzomea. Wapo kitandani hivi anamzomea, jamani huyu hapa karudi,
so leo kupitia akaunti ya Harmonize tulimuona kwamba jana pia hakuwepo na Kajala, na tulizoea kuwaona akiwa wote wanafanya mazoezi, lakini leo kupitia akaunti Harmonize amemposti Kajala, na kuna picha nyingine pia ameposti akiwa na Kajala wake, na kuna picha nyingine video na kuna video sio picha ameiposti ikimuonyesha Kajala yuko hospitali hayuko sawa, na Harmonize ameandika kwamba unamwombea uzima, anamwombea pone haraka, arudi katika mazoezi. So ni kama kumprove wrong tu, hatujui kama Harmonize amefanya hivyo ili kumprove wrong Juma Lokole, ni kile ambacho kilikuwa kinasemekana ama ni vipi, lakini tu kwa story ni kwamba wawili hao still wako pamoja na still penzi lao linaendelea, kwa sababu hiyo ni video ambayo ilikuwa inaonekana Harmonize yeye ndo kamchukua Kajala na wapo katika mazingira ya hospitali. Na kwa hali inavyoonyesha ni kwamba kwa sasa Kajala ni mjamzito kulingana na kile ambacho Harmonize ametuwekea katika akaunti yake ya Instagram, Insta story. So ni hayo leo kupitia Lokoma Trending ambayo nimekuandalia. Mimi naitwa Skyla Mlaki. Ines, katika mitandao yetu ya kijamii tunapatikana kama Lokoma Media kwa upande wa Instagram, lakini kwa upande wa YouTube tunapatikana kama Lokoma TV kwa Instagram to follow, lakini kwa YouTube subscribe pale, toa comment, like, share na vingine vingine vingi ambavyo vya kukuburudisha, kukuelimisha na kukuhabarisha. Tuachie sisi. Yes, until next time. Hii hapa ni Lokoma Trending. Bye bye.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Yo.